Wana Yanga.
Mwakani tena.
Majina naitwa Esau Rwinga, ndo makamu mwenyekiti tawi la Tunduma. Nafikiri kila mtu anaelewa leo ni siku ya mwananchi, na kama ilivyo kawaida yetu siku ya mwananchi tunakuwa na utaratibu wa kuweza kuchangia chochote kurudisha kwa jamii, kama ilivyo ada ya klabu yetu kwamba ni klabu ambayo ni klabu ya wananchi. Kwa muktadha huo sisi kama tawi la Yanga Tunduma, kwa niaba ya Young Africans tumekuja hapa kituo chetu cha Tunduma, tume chochote hapa cha kuweza kuwaona wagonjwa. Okay, kufanya haya mambo yanaongeza kwanza klabu thamani yetu, kwamba hii ni klabu ambayo inahusiana moja kwa moja, inagusa maisha ya wananchi, yanagusa maisha ya mtu yule wa hali ya chini, mtu wa hali ya chini kabisa. Hapa tumeweza kugusa vitu mbalimbali, tumeweza kugusa vifaa vya usafi, tumeweza kugusa, tuna sukari hapa kwa ajili ya wagonjwa kuwaona maudini, vile vile tuna maji kwa ajili ya wagonjwa wajisikie kwamba leo ni siku ya wananchi. Vile vile tuna sabuni, tuna mafuta ya kupaka, tuna pampasi, tuna soda, tuna vitu mbalimbali. Okay, neno langu kwa wananchi wote ambao tumehudhuria nao pamoja na ambao hawajabahatika kuhudhuria ni kwamba jamani, sisi ni timu ya wananchi. Kwa hiyo kama timu ya wananchi tujione sisi ni wananchi. Kwa hiyo ukiwa mtaani kwako, ukiwa sehemu yote ukakuta mtu ana shida, msaidie.
Kwa majina naitwa Aristida Mnyeto, ni muuguzi mfawidhi katika kituo cha afya Tunduma. Nimejisikia faraja sana kupokea wageni wa wananchi katika kuja kuwaona wagonjwa katika kituo chetu. Tunategemea mazuri zaidi kutoka kwao, tunashukuru pia kwa huduma yao.
Kwa majina anaitwa Getruda Kilindu, ni mwanayanga wa Tunduma. Tumekuja leo hospitali hapa Tunduma kwa ajili ya kuona wagonjwa, kuwafariji wagonjwa kama desturi yetu sisi wananchi kufanya jambo la busara kama hili. Tumejichanga changa sisi wanachama wa Yanga wa Tunduma, tumejipiga piga kidogo tulichokipata, tunataka tuwafariji wenzetu hata kama ni kidogo, lakini tunaomba wakipokee.
Kwa majina naitwa Lucy Mgale. Tunawashukuru sana wanayanga kwa moyo wenu mzuri wa kuja kututembelea sisi wagonjwa. Wametuletea zawadi zao, tunawashukuru, tunasema Mungu awabariki sana, waendelee na moyo huo huo. Nimepewa zawadi ya pampasi, sabuni, sukari, maji. Nawashukuru sana.
Dr. Mengo Nicolo.
Asante.
Ila tumemjali.
Asante.
Sisi wananchi.
Asante jamani, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Geoffrey Mwamengo, ndio in charge wa hii wodi ya wanaume. Kwanza napenda sana kuwapongeza kwa jitihada mlizozifanya kwa ajili ya kuona wahitaji ambao ni wagonjwa wetu katika kituo cha afya Tunduma. Kwa kweli Mungu awabariki sana, awaendelee kuwawezesha hata kwa siku nyingine mwe mnakuja kutuona. Kwa kweli nawapenda sana mashabiki wetu wa Yanga, mmefanya mambo mazuri katika kituo chetu cha afya Tunduma.
Mwakani, mwakani, mwakani tena.
Na mwakani pia tunaomba mje mje. Jamani, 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 jamani.
Mwakani tena. Mwakani tena.
Hapo mnakosea.
Naona huu umati ni wanachama wa klabu ya Yanga. Sawa. Leo ni siku ya tarehe 9. Leo wana Yanga wana jambo lao la msingi kitaifa, ambapo siku ya Yanga inakuwa ni siku leo kwa wanachama wote Tanzania nzima. Kwa hiyo tunakuwa na matukio mbalimbali kupitia klabu yetu makao makuu na mpaka kwenye matawi. Kwa leo tawi letu la Tunduma tumekuja kuwaona watoto yatima, japo tuko hapa taarifa, lakini tunaamini hapa ni nyumbani, panafikika wakati wote na muda wote. Sasa kupitia viongozi ambao waliopo na wanachama, tumekuja na vitu vichache. Tumekuja na sukari, tumekuja na sabuni ambayo ya unga, tumekuja na sabuni za mche na tumekuja na sukari na vitu vingine ambavyo tutakabidhi kwa watoto.
Majina kamili naitwa Tino Jafari, ni mjumbe wa mkutano mkuu Yanga Taifa. Kwanza nipende kuwashukuru wana Yanga kwa yale yote ambayo leo tumeenda kuyafanya. Tumeanza serikalini pale kwenda kuwaona wagonjwa, kisha tumekuja kuhitimisha kwa ajili ya kuja kuwaona watoto yatima. Ni jambo la kumshukuru. Leo ni kilele cha Yanga Day. Kwa sisi kama tawi la Tunduma tumeyafanya yale ambayo imetupasa kufanya. Mimi nipende kuwashukuru wananchi wote wa Yanga taifa zima kwa Sababu sisi tumefanya kwa upande wetu na sehemu zingine wameendelea kufanya kama vile ambavyo tumefanya sisi.
Kwa majina naitwa Selemani Moses Mwendilemu. Mimi ndiye mhazina wa tawi letu la Tunduma Momba. Lakini kama mjumbe alivyotangulia, kazi tulizofanya leo tulianza pale serikalini kwa ajili ya wagonjwa na pia tumekuja huku kwa ajili ya wahitaji kama watoto yatima. Tunashukuru kwa tukio la leo kwa sababu tumekwenda vizuri tofauti na tulivyofikiria. Ni swala la kitaifa, sio tu kwamba ni hapa Tunduma, no, ni swala la kitaifa. Tumeshiriki pamoja na kama uongozi mkuu kule juu ulivyoanza, na leo ndio siku yenyewe ya hitimisho ya wiki mwananchi. Tunashukuru sana, asante.